Wanariadha wengi wana matumaini siku moja kuiwakilisha nchi yao katika hatua kubwa zaidi duniani. Neema Stency alifikia hatua hii kwa kishindo huku akiwa na umri wa miaka 22 tu. Mchezaji huyu amefanikiwa kushiriki katika mashindano ya Paris ya wachezaji wenye ulemavu na kuashiria kwamba hakuna mipaka kwa mwanadamu yeyote duniani. Mwanahabari wetu wa michezo Boniface Kimanzi ametuandalia safari ya Neema Stency ya kusisimua na kutia moyo. Tazama.
Ni Neema Stency akiwa kwenye mazoezi mepesi. Hapa anajiandaa vilivyo ili kuwa chonjo kwa misururu ya mashindano yajayo.
I participate in different disciplines: para badminton, para taekwondo, and para athletics. Yes, I started para sports back in primary. In every school there must be a curriculum activities that at least you have to participate in one or two. So I started with athletics. I was doing it until national levels. Then unfortunately, when I finished high school, primary, I went to high school. I never get the opportunity to join special school for people with disability due to one two from the parents. So my father opted for a normal school.
Mchezaji huyu mwenye ulemavu alizaliwa na kulelewa jijini Nairobi huku akiwa na nia ya kufanikiwa maishani haswa michezoni.
Yes, there were curriculum activities, but I couldn't engage in athletics anymore because it was competitive, very competitive. It's an able sport. So I opted to do badminton. I did badminton up to Form 3, and I reached regionals where I met the coach from Kisumu, Victor Odera, who later introduced me to the national coach, John Odhiambo. That's when I came to realize there are para sports in advance. Like there are so many of them in Nairobi.
Mwaka wa 2016 aligundua uwezo wake wa kucheza akiwa katika shule ya upili ya wasichana ya Oyugi Ogango katika kaunti ya Migori.
I was not that financially stable because I didn't have work. I had not even joined college. So I found it so hard to travel from Lakisama to Nyayo Stadium daily for training, morning hours, and the fare just shooted.
Safari yake ya kuwa mchezaji haikuwa rahisi huku akikumbwa na changamoto za udhamini na vifaa vya kufanya mazoezi kwenye klabu za badminton na taekwondo.
To go to Kasarani because I could easily walk. To Kasarani, I met my coach, another coach from KDF, Mwanzo Dennis. From there, we started training. I even found out that he was training one of the best athletes like Westman Were, and another athletes from different countries.
Baada ya shule ya sekondari, alijiunga na klabu ya para badminton jijini Nairobi, alikokutana na Samson Ojuka, mwanariadha wa para aliyemshawishi kujituma zaidi katika michezo ya kupigana dondi.
I know you can do it. You just come give it a trial. But they are obvious they wear protective gears. Yeah, you cannot feel that bit so much. The following day I was there because I like to adventure and learn new things. I was there training. I said, even if I'll not manage, I think I'll get more fit because you throw kicks, so you become more flexible, more the agility to turn, because it's also required in badminton. So I said, if I don't even do it for competition, I'll gain 1-2. That will help me boost my other sport.
Aidha, Stency amekuwa akifika katika mazoezi wakati ufaao ndiposa kocha wake aweze kumfanyisha mazoezi ili kujitayarisha wakati wanajiandaa kwenda katika mashindano ya LA pale mwaka wa 2028. Ojuka alikuwa na ushawishi wa nguvu sana kwa Neema huku akitambua uwezo wake wa ujuzi muhimu katika michezo ya badminton na kupigana dondi.
It was in early, early Feb. Yes, we are going for qualifiers. I'd trained, then I said, Coach, I'm ready. Me, I'm not afraid. Let's just go and face the opponent. Fortunately, when I reached there, there was no opponent in my category, under 52 women. I went there. Even if there is no opponent, you have to go and weigh.
Weighing time, you make sure that it does not pass. So I went and weighed. I was 51.2. Then they said, you have automatically qualified for Paris. Then I was like, what am I seeing? I've been working tirelessly down the line for the last 2 years in other sports. Then all of a sudden I joined Taekwondo and just qualified like that. This is a dream come true.
Nidhamu, mikakati na nguvu inayohitajika katika mchezo huo ulimvutia Neema.
I was like, I want to go and see the experience in Paris, all those. So that gave me a lot of motivation in my training, in whatever I was doing, to make sure that I go and face now the opponent, because there I didn't crack any sweat. So I knew in the next stage it's going to be tough.
Mwaka wa 2024 Stency alichaguliwa kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya walemavu ya Olimpiki huku ndoto yake ikitimia.
It was my first time, first event in Taekwondo to be in the podium. I was not afraid. I just went, did my best, and I accepted the results.
Safari ya Neema ni funzo kwa vijana na wanariadha wenye ulemavu. Boniface Kimanzi, TV47.